Kuna hii story ambayo imeandikwa katika website ya Global, inazungumzia kwamba eti Lulu Diva amemeza vidonge vya kubadili ngozi yake. Habari hii imeandikwa na dada anaitwa Imelda Mtema, anasema kwa mujibu wa chanzo, Lulu Diva kabla hajaingia katika kuuza nyago na muziki alikuwa na ngozi ya maji ya kunde, lakini kwa sasa imebadilika kwa kiasi kikubwa na kuwa mweupe ti. Wamemnukuu hapa chanzo, anasema ukiangalia hata picha zake za zamani na sasa utaona utofauti, ametumia kidonge na ndio maana amebadilika ngozi mwili mzima. So kwa nini nimesoma hii story? Nimesoma hii story kwa sababu nimewahi kufanya interview na Lulu Diva miezi kama mitatu iliyopita, na akanieleza treatment ambayo anaipata South Africa ambayo itamwezesha asiweze kutoka jasho kamwe, kwa sababu anasema kwamba jasho ni kitu ambacho anakichukia ile mbaya. Nadhani vinaweza vikawa vina connection na hii story. Hebu msikilize mwenyewe Lulu Diva alivyokuwa ananiambia kuhusiana na hilo swala la kwamba hapendi jasho na anafanya treatment ya kuondoa kabisa uwezekano wa kuwa anatoa jasho.
Sweat, I don't like. Kwa hiyo kwa ajili ya kuziba nisiweze kusweat. Nitafanya nini? Kuzizuia zile. Na lazima kusweat, binadamu lazima sweat.
Okay.
Kwa kukaa kuna nani fulani hivi, treatment fulani hivi inafanya hata kama ukisweat, yani inakuwa labda vile ukiwa umepumzika. Lakini so that days inaweza ukafanya hata show mpaka unamaliza utoki jasho.
So huyo ndo Lulu Diva anasema hapendi jasho na afanya treatment ya kuhakikisha kwamba hatoki jasho, alikuwa na perform, alikuwa anatembea no sweat. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.